Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konk TV? I hope uko ready kwa ajili ya kupata zile stories zetu kale ambazo huwa zina bang na kutrend kwenye ma social network. Ikumbukwe tu kwamba leo ni moja kati ya siku nzuri, unajua zile. Yes, ni Jumanne fulani hivi amazing. Yes, tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kukupa stories zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, kama ndo unaitazama kwa mara ya kwanza Bongo Konk TV na bado hauja subscribe channel yetu, so time ndo hii hapa, fanya kama kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ukifanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konk TV. Yes, brother and sister, ladies and gentlemen, stick around, don't go anywhere, kwa sababu kuna venye vitu vingi hapo vizuri ambavyo tumekuandalia kwa siku ya leo. Diamond Platnumz alikuwa anazungumza na waandishi wa habari. Kikubwa ambacho alikuwa anakizungumza ni kuhusiana na masuala ya Wasafi Festival pamoja na Wasafi FM. Najua zile, so tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2018, so kama Wasafi Festival inaanza kuanzia pale mkoani Mtwara, unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. Lakini pia katika mazungumzo yake alitamani sana kumuona msanii Alikiba akiwa miongoni kati ya wasanii ambao wataperform kwenye majukwaa ya Wasafi Festival, unajua zile, yes. Diamond baada ya kuzungumza hivyo, by the way, amekuja maswali mengi sana. Ukumbuke kwamba Diamond na Alikiba ni mahasimu wa muda mrefu sasa. Alikiba kupitia page yake ya Instagram kuna kitu ambacho amekifanya kama kimeleta sintofahamu kwa baadhi ya watu, unajua zile, yes. Unajua ni kitu gani ambacho amekifanya Alikiba kupitia page yake ya Instagram? Kana mimi sasa.
Yes bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, anamzungumzia Ali Saleh alimaarufu kwa jina la Alikiba, ameposti picha pamoja na ujumbe uliowaacha mashabiki wa muziki njia panda, kwani unaendana na kauli aliyoiongea hasimu wake wa muda mrefu, namzungumzia Diamond Platnumz, unajua zile. Yes bana, Alikiba ameweka picha ya mchekeshaji maarufu duniani, namzungumzia Mr Bean, iliyo na ujumbe uliosomeka hivi: "Thank you for listening to my presentation." Yes, kwa lugha ya Kiswahili inaweza eleweka hivi: asante kwa kusikiliza hotuba yangu, kisha akaambatanisha na caption hii, "You are welcome", na hashtag ya konki.
Yes, lakini posti ya Alikiba imechukuliwa kwa maana mbili kutokana na komenti za mashabiki. Wapo wanasema Alikiba amekubali kujiunga kwenye tamasha la Wasafi Festival 2018, lakini kundi lingine la mashabiki wanasema kuwa Alikiba amemkejeli Diamond Platnumz kwa kile kitu alichokisema jana mchana alipokuwa akiongea na waandishi wa habari. Yes, mchana wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2018 Diamond Platnumz alitangaza kuwa angependa kumuona Alikiba akiwa moja kati ya wasanii watakao perform ama kutumbuiza katika tamasha la Wasafi Festival. Yes, bana, hicho ndio kitu ambacho kilicho happen ama ambacho kimetokea. Yes, lakini pia unaweza ukandondoshea comment yako hapo chini ukaniambia tu nini maoni yako kwa kitu ambacho amekijibu Alikiba. Yes, hii hapa inaitwa Bongo Konki TV. Right now let me sign out. Next time, bye bye.